إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni wajibu kwetu kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lipi? Kwanza kabisa kwa neema ya Uislamu. Hii haipatikani hivi hivi. Wangapi wanapiga vita Uislamu? Wengi. Pamoja na kujua uhakika wa dini ya Uislamu. Mtu akwambia mimi siutaki tu Uislamu, lakini Uislamu dini haki. Mtu anapiga vita na anajua, na kupitia hawa wale wengine wakapiga vita pia. Lakini hii kwamba wewe umeupata huu Uislamu, hii ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mtu anapata neema kubwa hii. Sasa kinachotakiwa kwako ni nini? Nikisema kwako nakusudia na kwangu pia, kwa sababu mtu anapoitoa aya moja kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya. Unapotoa aya moja kwa ajili ya kuwakumbusha nduguzo, ujue kama vile tennis, unaigonga ukutani ya kurudia. Kinachotakiwa kwetu sisi kufanya ni kuangalia Uislamu nini unataka kwetu, au nini twatakiwa tufanye. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya kwa Uislamu kisha akatufanya tuujue Uislamu? Sasa nini kinatakiwa tufanye? Hili ni swali kila mmoja anatakiwa jiulize, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutufanya tu tuwe Waislamu, bali kuna na kitabu alituteremshia, alafu akatuletea na mitume. Vitabu vilishuka huko, kitabu cha mwisho ni Qur'an. Alafu sasa zikakusanywa Injili, Taurati, Sufi Ibrahim na Musa, zikawa ndani ya Qur'an. Sasa tunaisoma Qur'ani, tunasoma na vitabu vingine. Neema kubwa ya Uislamu hiyo. Walichosoma wafuasi wa Musa tunasoma sisi, na ndio wenyewe wafuasi wa Isa tunasoma sisi, na kadhalika. Sasa nini chazungumzwa ndani ya Qur'ani? Kinachozungumzwa ndani ya Qur'ani ni hukumu ngapi? Tano. Na ndio Uislamu. Qur'an imetuharamishia mambo kwa sababu yana madhara kwetu. Qur'an ikatuhalalishia mambo kwa sababu ni mazuri kwetu. Qur'ani ikatuwekea mambo tukitaka tufanye, tukitaka tuache. Hayo hayana madhara, hayana shari, hayana kheri, yamo mubahati hizi zimo humo. Sasa twatakiwa tufanyeje? Tujue hii ni haram, tujiepushe. Tujue na hii ni halal, tufanyeje? Tuipige makamama, tuifanyie kazi. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala aliweka haya majengo mawili, aliweka majengo mawili, kuna daru dunia wa daru al-akhirah. Kuna mjengo wa duniani ambao ndio hii dunia hii tunayoishi, na kuna mjengo wa akhira. Kwa kwanza tunaishi kwenye nini? Kwenye daru dunia, kisha tuishi maisha ya kudumu kwenye daru al-akhira. Kwa tuna maisha aina mbili, na hii daru dunia utadhania njema nzuri kwako, lakini haina wema. Ndio Salama asema maisha ya haya ya duniani haya la yusawi janaha albauda, hayawi sawa na ubawa wa mbu au bauda nzi, hauwi sawa haya maisha unavyoyaona hii dunia, iwe tamu kwako, iwe nzuri, maafya, kila kitu kwa vizuri, lakini la yusawi janaha albauda, hailingani sawa na ubawa wa nani? Na ubawa wa mdudu nzi. Leo itachukuliwa hii dunia hii kwenye kafu ya mizani, alafu uchukuliwe na ubawa wa nzi kwenye kafu ya mizani, yani kwenye mizani, huku mizani, huku yawekwe dunia na maisha yake na mazuri yake aliyopo, alafu uchukuliwe na ubawa wa nzi weko huku, ubawa utazamisha dunia, ndio ujue dunia haina mpango wote. Sasa nini? Itafute dunia na ujue kwamba dunia kama alivyo, itafute akhira na ujue akhira kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya akhira ni yenye kudumu, bali la akhiratu khairun wa abqa, bal akhira ni bora na yenye kubakia. Duniani tumekuja kwa furaha, tuondoka kwa huzuni. Ya kitoto kidogo watu wafurahia. Mtoto gani? Akiume, barakallahu fika, watu waona raha. Kuna mwingine una uchungu. Mtoto gani? Mtoto wa kike, barakallahu fika. Kuna mwingine unaona vibaya. Wangapi huyo? Watano, barakallahu. Kuna mwingine wana vibaya, watoto watano. Hiyo ndo dunia hiyo. Kile unachofanikiwa wewe katika maisha yako, kuna mwingine haoni raha, ataka kuone wanyongeka, wasikitika, ndo raha yake. Bali kuna mwingine atatafuta sababu akuumize tu, akuroge, akuhusudu, akupige, akudhalilishe, basi ndo raha yake hiyo. Ndio Allah asema nini katika zile aya, ule mlizamo wa ayati niliotangulia kusoma, asema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin. Hapana, sio hivyo, bali usawa hasana halisi ni hivi, inna kitaba alfujari lafi sijjin, Hakika ya maandiko ya wale watu waovu yako wapi? Yako kwenye Sijjin. Mtu mwovu nani? Ni yule ambaye ataiacha halali afate haramu, kula ya halali aiache akale haramu, mke wake wa halali amuache akale haramu, aache kula senti aliyoichuma kwa jasho akale mariba na dhulma. Wangapi tusikie humu amenyang'anywa mali yake hivi, lete, akikataa chomolewa, apigwa nalo kwa ubavu hapa, akija usiniue, atoa mwenyewe, apeana. Yule anachukua yake ile si yake, na kwa nini achukue? Ndio hawa fujari hawa. Na kuna mwingine hana raha kwenye maisha yake, jamaa amemhusudu, ni haki. Kuna mwingine hana raha kwenye afya yake, jamaa amemroga, ni haki. Hivi vyote vya haramu, kwa nini ufanye? Na anajua kwamba hivi nafanya, lakini kuna na hesabu, sababu baada ya maisha ya duniani pana hesabu, inahesabiwa, na hesabu itaanza kiwiliwili. Una shavu lilimeaje kwa kula ya halali? Una paja lilimeaje kwa kula ya halali? Una tumbo lilikujaje kwa kula ya halali? Unapimwa huu mwili kwanza, kisha alafu zinapimwa na amali zako, matendo unayoyafanya yanapimwa, kisha na pale unapoishi ulipopataje anapimwa pia. Ndio ukamsikia mtu atakwenda bandikwa hizi ardhi saba, hizi ardhi ziko saba hizi kwenda chini, kama zilivyokuwa mbingu ziko saba kwenda juu. Na katika hadithu al-Awala anasema upana wa ardhi ni masafa ya 500 na urefu wake ni masafa ya 500 na kwenda chini kama hivyo, na hazikuwekewa nini katika riwaya, hakuna nafasi. Riwaya nyingine inasema hapana, ipo nafasi, kwa ziko sawa sawa kama box. Riwaya nyingine zinasema hapana, kila ukienda chini kuna kuwa kudogo, kila ukienda juu kuna kuwa kupana. Ndio uwingu wa kwanza unakuwa na masafa ya 500. Ukisoma hadithi ya Oal 500 kwenda juu 500 pana. Mbingu inayofuatia hiyo nafasi iliyoko kama hivyo na nafasi inayokuja. Riwaya nyingine zinazungumza kwamba yani kila tukienda juu mbingu zinapanuka, na ndio maana arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko kila kitu. Sasa ubaya hapa duniani tunaondoka vipi? Tunaondoka kwa huzuni. Na sengine watu lia sana, ni mtu wa maana, mtu asaidia familia, mtu apenda familia, huyo huyo ndo anyotolewa. Watu walia kweli kweli. Kuna mwingine ni mbabe katika familia, atatiza familia kweli kweli, yani akifa watu waona raha, lakini ujue kufa nkufa, na kila mmoja atakufa, na kufa watu wanakufa kwa zamu. Kwa hiyo kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Sijjin ni nini? Adhiq, ndio sijjin. Sijjin ni dhiki. Sasa kuna dhiki ya maisha na dhiki ya pale ulipo na dhiki ya kila ukienda chini. Hii inayokusudiwa hapa nini? Ni dhiki ya kila nini? Ya kila kukendewa chini, kwa sababu juu kupana, chini kwa pungua, kwa kwembamba. Wanasema ad-dunya as-sijn maanahu madha? Ad-dhiq, dhiki, mbano. Na ndio pahali watakaposhuka kina nani? Watakaposhuka hawa mafujari hawa.
Sasa fajiri huyu atazungumza vizuri kwa mbele. Huyu fajir aweza kuwa Muislamu, fajiri huyu aweza asiwe Muislamu, bali ilivyo hasani asiwe Muislamu, na Muislamu pia naye anakuwa nani? Anakuwa fajir. Bali inavyotakiwa Muislamu asiwe fajir. Tukasema Muislamu anatakiwa awe ramzi, Muislamu awe ni kitu cha kuigwa. Muislamu ni mtu anatakiwa akitajwa yule Muislamu mtu apate amani. Sio akitajwa umepakana nani kwenye ardhi yako na Muislamu tu Maka. Hao watu hao. Nani ufuatana naye Muislamu mtu wa Maka? Hiyo ndio. Muislamu anatakiwa awe ramzi, awe kioo. Na usipokuwa hivyo ukawa Muislamu wewe madhara kwa wengine, uwe ni madhara kwa Muislamu, ni madhara kwa asiyekuwa Muislamu, ujue wewe ni fajir. Pali pako wapi? Pali pako sijin. Wasijin huwa madha? Dhiq. Waqala qailun, wakasema wasemaji wakizungumza hii asijin, sema asijin yani kama mbaye kuliulizwa iko wapi, wengine wakaizungumza wakasema huwa tahta al-ardi sabi'ati, iko chini ya ardhi ya sabaa. Hiyo sijin. Kalla inna kitaba al-fujari la fi sijin, hiyo sijin iko tahta al-ardi as-sabi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Al-Bara ibn al-Azib, Mtume anasema akimweleza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akizungumza roho ya kafir, akizungumza roho ya fajir, asema nini? Uktubu kitabahu fi as-sijjin. Kafiri huyo, fajiri huyo. Tumesema kafir ni fajir, Muislamu aweza kuwa fajir. Kama ndugu zako hawapati amani na wewe, wewe ni fajir, waroga, wawadhuru, wahusudu, wadhulumu, wewe ni fajir. Sasa fajiri kwa wapi? Tahta al-ardi as-sabi'ati, chini ya ardhi ya saba. Wakila, na kukasemwa huwa bi'run fi jahannam. Asijin huwa madha? Bi'run fi jahannam, ni kisima kiko ndani ya jahannam. Jahannam wenyewe moto, moto wenyewe warindima, alafu ndani yake ndo kuna kisima. Kisima hicho ndio ingizwa nani? Ndio ingizwa fajir. Kalla inna kitaba al-fujjar la fi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Allah anaikuza, anaonesha sijini si mchezo, si maskhara. Nauliza hivi, amuuliza Mtume sallam, hivi wewe kilichokujuza sijjin kitu gani? Huko mbele pakaja aya, wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Kitabu marqum haijawa ni tafsiri ya hii aya iliyotangulia, wama adraka ma sijjin. Hapana, inamueleza nani? Inamueleza huyu fajir na kule endako. Ndio Allah anasema wal makhluqatu kullama asfala dhaqa, hivi viumbe kila vikiteremka, ule uteremko unafanyaje? Unabana. Wa kullama taala ittasaa, na kila kukendewa juu kunafanyaje? Kunapanuka. Ndio tukasema hapa ardhi ya mwisho katika baadhi ya riwaya inazungumza kwamba iko ndogo kuliko ardhi hii tunaishi, na mbingu ya kwanza ni ndogo kuliko mbingu, na ndio maana arshi ya Allah ikawa kubwa zaidi kuliko kila kitu. Arshi ya Allah ni sakafu ya kila kitu. Arshi ya Allah ndio kiumbe kikubwa kuliko kila kitu.
Allah hajaumba kiumbe kikubwa na arshi. Arshi kubwa zaidi, daraja 100 toka chini kwenda juu, kubwa zaidi. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma radadnahu asfala safilin. Anamzungumza ufajir, radadnahu asfala safilin, chini ya waliokuwa chini. Sasa si chini pahali, chini hali. Allah anakukweza ukifanya yale atakayo, yale alohalalisha, na ukifanya yale ambayo hayataki ameharamisha, anakutweza, anakushusha. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, wa idha ulqu makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura. Imefika hiyo siku, tumesema pana hisabu, imefanywa hisabu hapo watakapotoswa. Wa idha ulqu, na pale pindi watakapofanywaje? Watakapotoswa kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo sijin, ambapo ni makanan dayiqan muqarranin, ni pahali pa dhiki. Alafu muqarranin, wametiwa masilsili, wamefungwa. Ndio ile khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni huyu, mtatieni makamba, alafu tumbukizeni huko. Wa idha ulqu minha, watakaporushwa humo kwenye hiyo sijin, makanan ni pahali hapo, dayiqan, panapo bana padogo, muqarranina, alafu sio wataachiliwa tu hivi hivi, ni muqarranina, wametiwa masilsili. Sasa wataomba hapo, da'u hunalika thubura, wataomba wafe tena. Na kifo ni hichi, kifo kimoja tu, hakuna kufa mara mbili. Hichi kifo kimewekwa si kwamba kituadhibu, ila kina adhabu, kwa sababu ukiangalia baba yako anampenda amekufa, mama yako anampenda amekufa, mke wako anampenda amekufa, ama huyo mke wewe mume umekufa, ama mtoto wenu mumpendaye amekufa, ama mpenzi wenu amekufa, kinaumiza. Lakini sasa ndoa sila wakaenda kukutana na maisha ya pili, au ndiyo barabara ya kwenda kukutana na maisha ya pili, kwa kinaumiza kweli. Lakini ukifa unakwenda wapi? Unakwenda pale ulipopanda. Sasa ulipandaaje hapo endako? Hilo ndio swali hilo. Mwenyezi Mungu atusaidie. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bittaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni desturi yetu ya kutuongoza kwenye haya maisha ya duniani. Anatakiwa hichi kitabu tukisome, tukifahamu, tukifanyie kazi. Sio kusoma tu.
Kama kuhifadhi hifadhi tu hivi ukae, yule ni hafidhi yule una Qur'ani, hujui chochote katika Qur'ani, haina msaada kwako. Labda msaada ni usome, tena usome kwa ikhlasi, upate hizo thawabu za kila herufi, thawabu 10. Ni usome Qur'ani, ikiwezekana ihifadhi kweli kweli, alafu ikiwezekana uifahamu, ili nini? Ili uweze kuifanyia kazi. Na mtu asiseme mimi hapa nishakuwa mtu mzima, hiyo lugha haipo kwa Allah. Hata umri huu tena rudi kusoma, tafutia watoto na bibi, utaangalia mambo kusoma, hiyo hakuna hiyo. Ha? Tafuta wakati isome Qur'ani. Alafu Mungu amejalia hii dini ziko mikononi na kwenye simu, misikitini, misahafu hapa, tafasiri tele huko. Mungu amesahilisha, ila tu kule kuisoma Qur'an lazima ufundishwe, ukae kitako upewe, sema a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitani, minash mpaka mwisho, alhamdulillah, alhamdulillah. Hii mpaka ufundishwe Qur'ani, mpaka ufundishwe Qur'ani. Huwezi kujisomea somea, ingawa watu wanajitahidi. Kuna juzuu huwa zaandikwa kwa Kizungu, alif inaandikwa na fatha, alafu andikiwa alifu ikiwa na fatha, ikiwa na hiyo hicho kidude hapo juu ni fatha, yasomwa a. Unakuta mtu aweza kuunganisha unganisha herufi, lakini msikiza anavyosoma ndivyo. Hii mimi alhamdulillah bwana, Qur'ani unaambii kitu mzee, wallahi mimi nasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho hiyo, wallahi najifundisha mwenyewe tu. Ah, msikize wewe uone maajabu. Hakuna Qur'ani mtu hawezi kujifundisha mwenyewe. Qur'ani mpaka ufundishwe. Sasa uifundishwe. Sasa maana hizo maana pia kuna baadhi ya sehemu utakwenda kumeelezwa Kiswahili usifahamu. Ikiwa Waarabu, Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, na yaweza shuka akashindwa hii nini ya kusudiwa hapa hii. Kamuulize Mtume, hii nini ya Rasulullah? Kwa sababu hapa pakusudiwa nini hapa? Au kipindi hicho Mtume salama ashakwenda, atafutwa mtaalamu katika masahaba. Oye, hapo ulielewa vipi hapa? Anapewa mtu. Kwa Qur'ani mtu aseme mimi sasa hii nishakuwa mzee, mimi sasa hii mtu mzima, mambo mengi, majukumu kibao. Mtu aseme hivi. Sasa anasema kule mbele, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tumalizia, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hicho kipande hicho kipande hatari hichi, na ni aya unasoma kila siku. Hii ni sura kila mmoja anafahamu, Mutaffifina hii kwa juzu amma, kila mmoja anafahamu hapo, na nilivyotaja tu akili zimegonga ndio Mutaffifina hiyo. Lakini hatari aya hii si hatari kwamba inaua inaumiza, hapana. Sikiza maelezo yake, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hapana, sivyo hivyo, bali sawa ilivyo ni hivi, rana ala qulubihim, pana rana kwenye nyoyo zao. Rana nini? Rana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi na Imam An-Nasai, anaisimulia Abu Huraira asema nini? Asema Abu Huraira asema Mtume asema, innal abda idha adhnaba dhanban, hakika ya mja atakapofanya dhambi, kana nuktatun sauda, panakuwa na dot jeusi, ala qalbihi, juu ya nini? Ya moyo wake. Sababu moyo ndo kila kitu ha? Innama la ta'mal absar, hakika si vyengine bali ni hivi ninavyosema, macho sio yanayopofuka, bali alqulub, nyoyo, allati fi sudur, ambazo zipo vifuani. Sababu nyoyo ndo zinaona, nyoyo ndo zinatambua hii mbaya, hii nzuri, sio macho wala sio akili. Nyoyo ndo zinaona na kutambua. Sasa jicho, moyo ukifa ndio wewe ushakufa. Kuna msemo ukitumika zamani, Usikii la mtia maji msikitini wala mpiga adhana, waambiwa laingia na huku lapita na huku, usikii huu moyo ukifa huu. Sasa wauliwa na nini? Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hapana, sivyo hivyo, bali hivi nisemavyo ndivyo. Vipi? Kwenye huo moyo huo pana rana. Rana nini? Nuktatun sauda ala qalbihi, kuna doti jeusi liko kwenye nini? Liko limetona kwenye moyo wake. Latoneshwa na nini? Sio kutoneshwa kama kidonda, hapana, limetona ndo kama vile wino unavyotona. Sasa likishatona hapo, lishaika weusi hapo. Nini imesababisha? Innal abda idha adhnaba dhanban kana nuktatun sauda, pana nukta nyeusi wapi? Kwenye moyo wake. Katika riwaya ya Nasa asema idha nazaa wastaghfara wataba, akaacha kile ambacho alikuwa kikifanya, akataka msamaha, saqala qalbuhu, moyo wake unasafika, unakuwa msafi, ile doti inaondoka. Unakuta mtu alifanya kosa likawa dhahiri, watu wakaliona, lakini akarudi akani mtu ukiambiwa huyu ndiye yule, ukakataa, mtu amebadilika sababu alitubia, lile doti likafanywaje? Likaondoka ile. Wa idha zada zada, akiongeza. Katika hii riwaya Imam Bukhari na Imam Tirmidhi na Nasa asema idha zada zada, akiongeza sasa, amefanya alafu akaja kufanya lingine, nayo ile rana inaongezeka tena, inakuwa sasa, inakuwa mpaka mwisho inakwenda na ufunika moyo. Ikishafunika moyo anakuwa mtu mmoja muovu sana. Huwa kwake si kitu cha kutatiza, udhuru kwake si kitu cha kutatiza. Msikia mtu anamwambia mwenzake, acha si ukamroga tu mlie mbali huyo. Mko hapo unasikiza? Roga mlie mbali huyo, kwani akusumbue bwana? Mimi kuna jamaa eleza sasa, ajieleza yeye, aona kama ni kitu kizuri. Hayo yako kisumbua shambani kwangu, roga mlie mbali. Akafa tena nkenda kitimani hapo. Unaona hapa yazungumzwa na mfahari. Hakuna fahari hapo. Jiandaa ukaingia kwenye nini? Kwenye sijini. Mwenyezi Mungu atuongoze. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.